Nitume mimi, nitume. Nitume, nitume mimi, nitume. Nitume kuhubiri habari za wokovu nitume kuzihubiri, ziende popote duniani. Nitume, nitume mimi, nitume. Nitume kuhubiri habari za wokovu, nitume kuzihubiri, ziende popote duniani. Nitume, nitume mimi, nitume.
Kwa hiyo wazazi, walezi, zungumzeni na watoto wenu ili mjue madhila wanayopitia aidha majumbani au mitaani au shuleni. Mzazi ni lazima ujue tabia ya mwanao ili akibadilika ujue, na ukigundua anafanyiwa huo ukatili, toa taarifa. Na ukishatoa taarifa, simamia kesi yako mpaka mwisho, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kutoa taarifa, wanakwenda wanapatana, wanamaliza kesi. Alafu mtu anakuja anasema polisi ukipeleka kesi wanaachia wahalifu. Mhalifu hawezi kufungwa kama hujatoa ushahidi. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 18 ule mstari wa 22 unasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Lakini tumegundua vijana wamefanya ushoga kama fashion. Kijana anampenda kijana mwenzake mpaka wanafika mahali wanaishi pamoja. Biblia inasema ni machukizo na ni dhambi, na ndio iliyoangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ni lazima tuangalie vijana wetu, na nimeangalia mapadri walioko hapa kanisani wameshazeeka. Sasa kama vijana ni mashoga, hao mapadri tutawapata wapi? Kwa hiyo ni lazima tuwalee watoto wetu katika maadili ya Kikristo na tuzingatie neno la Mungu linatuambia nini katika masuala hayo. Na kama alivyohubiri padri hapa amesema swala ni kuacha dhambi ili tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 unasema, baada ya Mungu kumuumba binadamu alimbariki na kumwambia, nendeni mkazae muongezeke muijaze nchi. Kwa hiyo unapomwoa mwanamume mwenzako, hiyo nchi unaijazaje? Kwa hiyo ni lazima tufuate maandiko yanatuagiza kufanya nini. Na kwa sababu hiki ni kipindi cha Kwaresma, tuzingatie Ezekieli 18 kuanzia ule mstari wa 21 unaosema, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri za Mungu zote na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika kusanyiko hili la leo agairi uovu, akatende yaliyo halali na haki, ili tuweze kufikia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Nitume mimi,